Kipindi hiki cha mahubiri kwa ufupi, nataka nguvu za Bwana ziwe juu yako. Haleluya. Leo ninayo mahubiri kwa ufupi, hasa leo hasa nataka tuingie kwenye kitabu cha Waamuzi 6, Judges chapter 6 verse 25. Nataka leo nizungumze kidogo kuhusu misingi na madhabahu ambao tumepandwa ndani. Misingi na madhabahu ambayo yameinuliwa kinyume na maisha yetu. Maana watu wengi sana wanateseka kwa sababu ya madhabahu ya familia ya kwao. Amen. Kuna aina mbili ya madhabahu. Kuna haya ambayo tunakuja wakati kuna shida tunayoombewa kama haya. Haya ni madhabahu yaliyotakasika. Lakini kuna madhabahu ambayo tumelelewa ndani, yale ya nyumbani kwenu. Hizo ndizo misingi ambazo zimekuwa zikipinga maisha yetu. Kwenye maandiko Waamuzi 6:25 mstari 1, Biblia inasema usiku ule ule Bwana akamwambia, mchukue ng'ombe ndume wa baba yako, yaani yule wa pili mwenye miaka 7, na ubomoe ile madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, na uikatekate ile Ashera iliyo karibu nayo, kisha mjengee Bwana Mungu wako madhabahu halisi kwa taratibu zake. Haleluya. Nasema kuna misingi tumelelewa ndani. Wewe unaumia, unateseka, unaomba maombi yako hayajibiwi, unafunga na kuomba lakini hujui unaombea nini. Leo nimekuja kukufahamisha kwamba huenda unaomba maombi yanalenga mahali tupu badala ya kukataa ile misingi na ile madhabahu ambayo umelelewa ndani. Leo ni wakati wako uamue. Kitabu cha Waamuzi ambayo tunakisoma, amua leo. Leo utakataa madhabahu ya kwenu ama utayakaribisha madhabahu ya kwenu. Ndiposa wakati mmoja malaika wa Bwana akamshukia Gideoni kwenye kitabu ambayo nimesoma, akamwambia, chukua ndama ndume ukaende ukayabomoe madhabahu ya Baali ambayo baba yako amejenga. Kanisani hapa tumezaliwa katika madhabahu mbalimbali. Umezaliwa katika jamii tofauti. Baba yako, babu yako, nyanya yako, kuna madhabahu walipanda kinyume, hawajakuelezea. Kuna misingi waliweka kinyume, hawajakufahamisha. Wewe unakaa, wewe unaishi, wewe unaomba, wewe unafunga, unamtolea Mungu, lakini maisha yako yako pale pale. Kwa nini? There is a curse, there is an altar in your family ambayo imefunga maisha yako. Ndiposa leo Mungu ananena na mtu atakayechukua uamuzi aseme, ninakataa madhabahu ya Baali. Wengi wamepandwa kwenye madhabahu ya uchawi. Baba yake, babu yake aliinua uchawi kwenye familia. Ule uchawi ni kama Mungu wenu, yule nyoka ni kama Mungu wako. Unapoomba Mungu upande huu, kuna nyoka bado ambaye inadai maisha yako. Ni madhabahu ambayo ninaongelea leo hii, ni misingi ambayo naongelea sasa hivi. Lazima uchukue uamuzi kama Gideoni, uende ukayavunja madhabahu ya kwenu ambayo yametesa maisha yako, ambayo yametesa familia yako, ambayo yametesa ndoa yako. Unaolewa una amani, ndani ya ndoa una amani. Kwa nini? Kuna misingi ya kwenu hujakatana nayo, hata uombewe. Kama kuna Mungu mwingine pale nyumbani kwenu, ni kama tunafanya kazi bure. Lazima uchukue nafasi ya kuamua.
Ni Mungu huyu wa Israeli unayemtaka, lazima uachilie yale madhabahu ya kwenu, lazima uachilie ile misingi ya kwenu. Wengi wetu kwenye familia zetu, baba zetu walinunua majini. Haya majini ni kama Mungu wako, ya kuleta mali feki, ya kuleta ndoa feki, ya kuleta heshima feki. Lazima leo katae hizo roho za majini ambazo baba yako alinunua, ndipo ukaone mkono wa Bwana. Haleluya! Wengi wana baraka, lakini ni baraka feki. Walienda Mombasa wakanunua majini, yale majini yako kwenye boma zetu. Wewe huku umesema umeokoka, wewe huku unasema unamwita Mungu, lakini bado kuna Mungu mwingine mko na yeye kwenye familia yenu. Huyo Mungu lazima tumpinge, huyo Mungu wa familia yenu lazima ukatane nayo if you want to see Jehovah. Hallelujah. We are under the curses, generation curses, generation curses zinatuandama, laana za familia zinatuandama, mababu waliokufa bila mafanikio wanatuandama, manyanya waliokufa bila kuolewa wanatuandama, wamekuwa ni kama miungu wanaopinga mafanikio yetu. Lazima leo tumwite Mungu wa Gideoni, tumwambie Mungu wa Gideoni, tumechoka, tumechoka kutumikia miungu mingine, tunakuhitaji wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengine wameolewa, unakuta kwamba ameolewa kwenye familia ambayo yule mzee aliolewa ndani alilaaniwa. Yule mzee alikuwa anatumikia miungu mingine. Mume wako alikuwa na mke mwingine, mke wa kimajini. That's why when you sleep, unaona unafanya tendo la mapenzi na mtu usiyemjua. Kunaye Mungu mwingine, kunaye Bwana mwingine ambaye ako upande wako. Lazima leo tuseme tunakataa mabwana wa kishetani, tunakataa wake wa kishetani, nao wataondoka katika jina la Yesu. Unakuta unalala, unakuta kwamba unalala unafanya mapenzi na roho usiyoijua, mtu usiyemjua. Huyo ni bwana ambaye umewekwa katika anga yako ya kiroho. Huyo ni mke ambaye umepewa katika anga yako ya kiroho. Uende ni wa familia ya kwenu, uende ni yule ambaye baba yako alinunua akapanda. Mwambie Mungu, nakuhitaji leo, uniondolee, uniondolee spiritual husbands and spiritual wives ambazo wanafunga ndoa yangu. Naye Mungu ni mwaminifu, ni wa rehema, atatenda jambo ndani ya maisha yako. Haleluya! Kama umeokoka, amini kuokoka kwako, wacha shortcut. Kwa wokovu hakuna njia ya mkato, hakuna kuwatumikia mabwana wawili, hakuna kumtumikia Mungu aliye hai na Mungu wa kununuliwa. Hapana, huwezi ukamwabudu nyoka, huwezi ukamwabudu mchawi, huwezi ukamwabudu mganga at the same time unamwabudu huyu Mungu tunayemwabudu. Hamuna, umekosea. Chukua leo uamuzi mpendwa, chukua leo uamuzi. Gideoni alichukua uamuzi. Gideoni akatoa ng'ondama, akaenda akabomoa madhabahu yaliyopandwa na baba yake. Haya madhabahu yalikuwa yanamzuilia Gideoni asiweze kuwaongoza wana wa Israeli, asiweze kuwa mwamuzi. Baada ya kubomoa madhabahu, alionekana, akatumikiwa na Mungu. Ukitaka utumikiwe, lazima uyavunje madhabahu ya nyumbani kwenu, lazima ukatane nayo, lazima ukatane na mila zingine, mila zingine ambazo hazina manufaa. Katana mila. Yesu alimaliza yote msalabani. Kuna mila zingine ati lazima unyoe kichwa baba, kama mtu ameshakufa kwenu unanyoa kichwa. Mila za kimapepo, mila za giza. Kama ulikubali msalaba watosha, kama ulikubali Yesu yatosha, kama ulikubali kuokoka yatosha. Uamuzi ni wako mpendwa, ni wewe chagua utaenda wapi. Utatumikia wale miungu ama utatumikia Mungu wa kweli? Utamtumikia mababu waliokufa ambao wanakuonekania kwenye ndoto ama utamtumikia Yesu aliye hai? Uamuzi ni wako.
Gideoni alichukua uamuzi, hata wewe chukua uamuzi. Chukua uamuzi wako, ukakatae na generation curses. Kama shosho hakuolewa, aliteseka katika mambo ya ndoa, unakuta hata wewe unaanza kusumbukana mambo ya ndoa. Kwa nini? Miungu za kwenu zinapinga ndoa yako. Kama babu yako alikuwa mtu wa kudivorce tu, mtu wa kubadilisha badilisha wake, hata wewe hiyo roho naona inakuandama. Kwa nini? Ni ya kwenu kule nyumbani. Kama familia yenu ililaaniwa, hakuna mtu alijenga, hakuna mtu aliinuliwa, hakuna mtu alitumika, hata wewe, hata kama ni kutumika, kama kuna roho za kwenu bado za kuvuta nyuma, lazima uzikatae ukamwone mkono wa Bwana. Lazima upige madhabahu, lazima ubomoe madhabahu. Wewe uliokoka, lazima ubomoe madhabahu ili Mungu afanye kazi ndani ya maisha yako. Mtumishi mmoja kwa jina Yakobo. Yakobo kulikuwa na kizingiti. Pia haya majina tunaopewa, haya majina tuyachunguze, majina yetu, majina. Wewe unapea mtoto wako jina la babu wa kwenyu, na huyo babu alikuwa mchafu, mchawi ajabu. Unapea mtoto wako jina la nyanya, huyo nyanya alikuwa mchawi wa ajabu. Mtoto wako anaanza kuchukua tabia za nyanya, anaanza kuchukua tabia za babu aliyekuwa mchawi. Unaanza kusema umerogwa. Haukurogwa, jina lako, jina la mtoto wako alijatakasika. That's why Mungu alikuwa anabadilisha majina. Mungu alikuwa anabadilisha majina. Anamwambia Yakobo, hautaitwa tena Yakobo, maana Yakobo alistruggle, maana Yakobo alihangaika. Wakati mmoja akawa anapigana, anapimana malaika na malaika nguvu. Ndiposa malaika akamuuliza Yakobo, wewe ni nani? Yakobo akamwambia malaika, mimi jina langu ni Yakobo. Ni malaika wa Bwana akamwambia, from now Yakobo, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, maana yake mbarikiwa. Majina Yesu alibadilisha kwa sababu aliona imejaa laana. Akamwambia Abrahamu, hautaitwa tena hivyo, hautaitwa tena Abraham, utaitwa Abrahamu, maana wake wewe unafanyika kuwa baba mataifa, na mke wako hataitwa Sarai tena, ataitwa Sara, atakuwa mama wa mataifa. Majina yalibadilishwa kwa sababu majina yamejaa laana. Jina lako ulilopewa lichunguze, na kama ushapewa, sisemi ulivute, litakase jina lako, umwambie Mungu, nakataa yule, mimi sio yule babu, hili jina si la yule babu, langu linatakasika, maana mimi si wa ukoo tena, mimi ni wa Bwana Yesu Kristo. Nataeka anga yako itabarikiwa, nataenga anga yako itainuliwa. Wengine wanateseka kwa sababu ya madhabahu ya kwao, anaombewa maombi haijibiwi, mababu wa kale wamesimama, anakesha na kufunga bado hafanikiwi, mashosho waliokufa wamesimama. Anapotaka kupiga hatua, mtu aliyekufa katika laana anamuonekania, anamrudisha nyuma. Akienda kutafuta kazi, mtu aliyekufa bila kupata kazi anasimama mbele ya bosi. Badala ya bosi kuona wewe, bosi anaona uncle who died in poverty. Lazima leo katae madhabahu ya kwenu, lazima leo katane misingi ya kwenu, lazima leo katane na hizo maroho za kwenu, ili uone mkono wa Bwana Yesu. Haleluya! Mungu anabadilisha majina, na ndio maana Walawi 26:40 inasema nao, tasoma hapo Walawi 26:40 inasema hivi 20, lakini kama watatubu dhambi zao na dhambi za baba zao, udanganyifu wao dhidi yangu na uadui wao kwangu, ambao ulinifanya niwe na uadui nao, hata nikawapeleka katika nchi ya adui zao, kisha mioyo yao isiyotahiriwa ikinyenyekea na kutubu dhambi yao, nitakumbuka agano langu na Yakobo, agano langu na Isaka, agano langu na Ibrahimu, nami nitaikumbuka nchi. Ikiwa wewe utatubu dhambi, utubu dhambi za baba zenu, utubu dhambi zako, maana kuna nguvu katika kutubu. Umwambie Baba, mimi nakatana na dhambi ulizotenda baba zangu, ikawa hii ni laana.
Nakataa misingi iliyopandwa ikawa ni laana, utubu utoke ndani. Baba anasema ya kwamba na atakumbuka agano lake na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na atakutoa katika nchi ya uadui. Dawa ni kutubu, dawa ni kukataa misingi, dawa ni kutafuta Mungu wa kweli, dawa ni kutafuta ufalme wa mbinguni. Utaona mkono wa Bwana. Sema haleluya. Mtumishi mmoja Jabezi, in the book of Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9, Yabesi alikuwa mtoto, alikuwa ameheshimiwa, lakini kwa sababu mama yake alimzaa kwa uchungu, ikawa mambo ya uchungu yalikuwa yanamfuata Yabesi. Ilifika mahali Yabesi akamwita Mungu akamwambia, laiti Mungu ungenikumbuka na kupanua mipaka yangu. Majina ya uchungu, maisha ya uchungu, tutoke ndani kama Yabesi alivyotoka ndani, tuone mkono wa Bwana, tuone kuinuliwa, tuone ushuhuda wa Bwana, tuone Mungu akitenda mema. In the book of Lamentation, Maombolezo 5:7 inasema wazee wetu walitenda dhambi, lakini hawako tena, lakini sisi tumeyachukua maovu yetu, watumwa wametutawala. Unakuta kwamba wazee wa kwenu walitenda dhambi, hawako, lakini wewe umechukua maovu yao, wewe ndio unateseka kwa niaba yao. Lazima ukatae. Maombolezo 5:7, lazima ukatae ukitaka ufanikiwe kindoa, ukitaka ufanikiwe kimaisha, lazima ukatae. Unakuta kwenye familia yenu lazima watu walikuwa polygamist. Polygamist. Lazima babu aoe wake wanne watano, lazima baba aoe wake wanne watano watatu. Unakuta kwamba hata wewe usipochunga wewe utaolewa katika ndoa ya watu wengi, ama utaoa wake wengi, maana ni generation curses, ina move from blood to blood. If you want to stop it, lazima uchukue hatua kama ya Gideoni, uvunje ile misingi, uvunje ile madhabahu, ukataa hizo maroho zinazokamata ndoa, zinazokamata familia. Pengine watu waliteseka kwenye ndoa, hawakuweza kuoleka, hawakuweza kuoa. Ni mambo ya kwenu, chunguza, utayakuta. Ukatale nayo, ukamwinue Mungu. Ukimwinua Mungu, familia inabadilika. Sema amen. Ukimwinua Mungu, boma linaonekana. Kama ni boma lililojaa ulevi, angalia, utakuta kwenye familia ni mambo ya ulevi. Walikuwepo walevi hata kuliko huyo unayemwona, hata kuliko huyo mzee wako unayemwona, ama huyo mke wako unayemwona. Unakuta kwamba inatembea damu baada ya damu. Wewe ambao unanisikiliza, ni wewe uko na uamuzi, ukatane na hiyo roho, au ukikataa, utakuta kwamba hata wewe usipokuwepo, watoto wako watarithi hiyo damu, maana ina move from blood to blood. Lazima wewe unanisikiliza uchukue uamuzi. Ni wewe ambaye Mungu anataka uchukue uamuzi, ukatae hiyo roho ishindwe, ili maisha ya watoto wako na maisha yako kuanzia hapo yaanze kuchukua mwamko mpya. Na Mungu ni mwaminifu, atatenda mema. Sema amen. Sema haleluya. Mungu atakutendea mema ukichukua uamuzi. Singependa kwenda sana, maana ilikuwa kwa ufupi kwa sababu ya muda. Nataka katika hii hali, najua kwamba kuna misingi imekukamata, na kujua kwamba kuna nguvu zimekukamata, najua kwamba kuna watu wa kwenu wamekukamata, hizo maroho zimekukamata. Nataka uchukue uamuzi leo hii wa kusema enough is enough, Lord, I need you Jesus, change my life. Mungu ni mwaminifu, atabadilisha majina yako, atabadilisha majina yako, ataondoa majina ya laana, ataweka majina ya baraka na furaha, ataondoa vifungo vya kwenu, ataweka mabadiliko. Wewe uliamua kuokoka, msalaba ndio inatosha, Yesu ndio anatosha. Uchawi wa familia utoshi. Wazee wa kwenu wa kumwaga damu za wanyama, mnyama za kondoo kufanya malimbuko hawawezi. Damu pekee tunaielewa ni damu ya Yesu iliyotiririka ikamwaga tu msalabani. Nataka usimame kwa miguu yako miwili ninapoabudu wimbo huu, Mungu ati